Nimemuona yule mfanyabiashara hapa akizungumza. Yuko wapi? Wewe mwenyekiti wa wafanyabiashara, hebu simama. Hebu mpe maiki huyu. Wewe njoo hapa, mpe maiki. Mpe maiki.
Nataka tuzungumze hapa.
Sherehe oye! Tanzania oye! Haya, kaa hapa. Wewe unaitwa nani? Toa sauti bwana. Haya, ongea. Naitwa Yusuf Omar.
Nimekusikiliza kwa makini sana.
Lakini pale kwenye utendaji kule bandarini, kwa sababu nimefika kwa Mheshimiwa Kinana hapa,
Nina imani kila kitu kitakwenda sawa.
Kuna lingine zaidi hapa? Hakuna mheshimiwa. Hebu subiri kwanza. Wafanyabiashara oye! Na nimesikia tofauti tofauti za kutaka kumgombanisha Mama Samia hapa. Naogopa ndugu zangu.
Sasa hilo Mheshimiwa Bashungwa, juzi nilikuangalia pale wakati yule mfanyabiashara anateswa pale,
akipelekwa pelekwa ndizi zake, na nilipokuangalia nikasema lakini kwa bahati nzuri ulijikomboa mwenyewe. Hebu simama nikusalimie kwanza. Simama bwana. Bashungwa oye!
Mimi nakushukuru sana. Mungu akubariki sana.
Mzee wangu Kinana, naomba nikusalimie. Nyewe piga picha, njoo mpige picha hapa. Haya, njoo piga picha hapa. Kinana oye!
Niwashukuru sana. Katika hili dawati, mimi ninaamini sana katika diplomasia.
Sasa diplomasia ambayo iko hapa, mimi nina imani sana sana sana, busara zenu zitatumika sana. Naogopa hali Yanga oye! Hebu simama na wewe nikusalimie sasa. Ghalibu oye! Nataka Yanga.
Mimi niseme nataka Yanga iweze kusonga mbele.
Yanga bingwa. Sasa kama Ghalibu kasema Yanga bingwa, mimi ni nani nishindwe? Yanga oye!
Kwa hiyo ndugu zangu, ninawashukuru sana. Mwenyezi Mungu akawabariki mno katika swala zima la serikali.
Msitake kumharibu mama, kwa sababu Mama Samia ninamfahamu vizuri sana, na yeyote atakayetaka kumharibu, basi kabla yeye hajaanguka, mimi nitaanguka kwanza chini.
Niwashukuru sana hata wasanii. Nimemwona Omari Nyembo.
Wewe ndio unashughulika na masuala ya kuendesha na nini nini, masuala ya kubuni mavazi, si ndio? Sasa uje Chato kule uniletee suti moja. Omari oye! Nilipokuona unaingia pale nikajua labda unaenda kuongeza mke mwingine.
Lakini nawashukuru sana ndugu zangu. Mungu akawabariki sana.
Baada ya kusema hayo,
Ninawapenda sana.
Fanyeni futari zenu hizi, muwalishe sana masikini, msitukusanye sana wakina sisi ambao tuna uwezo. Naogopa ndugu zangu. Sasa katika hili
Niwashukuru sana. Bashungwa nakushukuru sana. Mzee Kinana nakushukuru sana.